Leo nitakwenda kuzungumzia swala hili niliyoshika hapa. Hichi ni kifaa kinachotumika kupima hali ya lishe ya mtoto. Hii nilionayo hapa ni muac ndogo ya mtoto chini ya miaka 5. Lakini zipo za watoto miaka 10 na kuendelea. Zipo pia za watu wazima, lakini zipo pia za watu wazima. Lakini pia zipo zile tape measure ambazo zinapima mzunguko wa tumbo, lakini leo nitaongelea zaidi muac. Muac ni kifupisho cha mid upper arm circumference, yani ni kipimo cha mzunguko wa mkono, kipimo cha mzunguko wa kati wa mkono. Yes, maanake ni kwamba hii inazungushwa katika mkono wa mtoto namna hii, ikizungushwa chini ya katikati ya mkono wa mtoto, ndipo tunakuja moja kwa moja kusoma hizi namba kwenye mishale iliyoingiliana hapa. Utepe huu una rangi tatu. Rangi ya kwanza ni kijani, rangi ya pili ni njano na rangi ya tatu ni nyekundu. Hizi rangi zote zina maana yake. Rangi ya kijani inaonyesha ni hali nzuri ya lishe, yaani mtoto huyu yupo kwenye hali nzuri ya lishe. Lakini rangi ya njano maana yake kuwa mtoto huyu ana utapiamlo wa kati, maana yake kwamba hali yake sio nzuri sana kiafya, kilishe. Lakini hii rangi ya tatu ambayo ni nyekundu ni utapiamlo mkali, yaani mtoto huyu tayari ana utapiamlo mkali. Na range zake ni kuanzia hapo kwamba nyekundu inakuwa ni 6 mpaka 11 sentimita. Hizi ni zipo kwa sentimita, ni kama zile tape measure tu, sentimita. Kwa hiyo mtoto anaingizwa hapa kwenye mkono hivi, inazungushwa kwenye mkono hapa hivi, hapa unapimwa nusu ya hapa mpaka hapa, alafu unaingizwa hapa. Huu ni mdogo ndio maana natumia hapa chini. Kwa hiyo ikishazungushwa nakuja kusoma hapa. Hutaki kukazwa sana wala hutaki kulegea. Kiingia hapo ndio unasoma hapa hizi namba. Kwa hiyo ikionyesha hivyo, maana mtoto huyu kama ikionyesha kwenye red, maana yake huyu mtoto anatakiwa kulazwa kabisa kupata matibabu yale utapiamlo ya kulazwa. Lakini akiwa kwenye moderate anapewa elimu, lakini anapewa pia vyakula gani vya kuweza kumpa mtoto ili aweze kurecover kutoka katika hali ya utapiamlo wa kati. Lakini akiwa kwenye kijani, nampongeza mama na kumwambia kazi nzuri unaifanya, endelea kufanya hivyo ili kwamba mtoto wako aweze kuwa na afya bora. Je, kwenye kituo chako ushawahi kupimwa muac unapompeleka mtoto clinic? Ndio au hapana?